Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika dimba la Mkapa majira ya saa 1 usiku ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Vipers kutokea katika nchi ya Uganda, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limepatikana katika kipindi cha kwanza dakika ya 45 zikiwa zimeongezwa dakika 4, na goli hilo limeweza kufungwa na Clatous Chota Chama akipokea pasi safi kutoka kwa Moses Phiri Jenerali, na utulivu wa Clatous Chota Chama akaweza kumnyambua ama kumchambua beki wa klabu ya soka ya Vipers na kisha kupiga shuti kali. Shuti hilo likaweza kupita kwenye tobo la golikipa wa Vipers na kuweza kuifanya Simba Sports Club kuweza kupata ushindi wake wa kwanza katika dimba la Mkapa, na ni ushindi wao wa pili mfululizo katika mechi 4 za ligi ya mabingwa barani Afrika ambazo Simba wameweza kucheza. Kwa sasa Simba wamebakiza michezo miwili ili kuweza kukamilisha hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeupenda ushindi wa Simba Sports Club siku ya leo, hebu bonyeza like, alafu nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako, ni mchezaji gani wa klabu ya soka ya Simba ambaye ameweza kukuvutia ama ameweza kuonyesha kiwango safi siku ya leo? Je, ni Joash Ochieng Onyango? Je, ni Clatous Chama? Je, ni Pape Sakho ama nani? Nenda eneo la comment hapo ka comment mchezaji ambaye unaona siku ya leo ameweza kukukosha. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuibuka na ushindi dhidi ya Vipers, kwa sasa msimamo wao wa kundi C wa ligi ya mabingwa barani Afrika ni kama ifuatavyo. Anayeongoza kundi katika kundi lao ni klabu ya soka ya Raja Casablanca, ambapo siku ya leo walikuwa wakicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Horoya, na kwa upande mwingine Raja Casablanca ameweza kuifunga Horoya bao 3-1, na kwa upande mwingine Vipers kwa upande wa Raja Casablanca ndio wanaongoza kundi wakiwa wamecheza mechi 4, wameshinda mechi zote, wana alama 12, na nafasi ya pili inakamatwa na mnyama Simba Sports Club akiwa amecheza mechi 4, ameshinda mechi 2 na kupoteza mechi 2. Simba Sports Club amefunga magoli 2 na yeye kuruhusu magoli 4, kwa maana kwamba Simba ana alama 6. Na nafasi ya tatu ni klabu ya soka ya Horoya wakiwa na alama 4 kwa sababu wamecheza mechi 4, katika mechi 4 wameshinda mechi 1, kusare mechi 1 na kupoteza michezo miwili. Nafasi ya mwisho anayeburuza mkia ni Vipers ambao wao tayari wameshaaga mashindano haya mara baada ya kupoteza mechi 3 katika mechi 4 na kutoa sare mchezo mmoja. Kwa mara baada ya mchezo wa Simba na Vipers kumalizika na Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, wameweza kuposti msimamo kama tulivyokuambia hapo awali. Anayeongoza ni Raja mwenye pointi 12, nafasi ya pili ni Simba mwenye alama 6, huku nafasi ya tatu ni klabu ya soka ya Horoya akiwa na alama 4, huku nafasi ya mwisho ni Vipers wakiwa na alama 1. Basi mara baada ya shirikisho hili la mpira wa miguu barani Afrika CAF kuweza kuposti msimamo huu, wakaweza kuandika maneno yanayosema hivi: kutokana na msimamo ulivyo, je, Simba wataweza kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Hao ni CAF wakiuliza kuhusiana na swala la Simba kufuzu robo fainali. Sasa kama ni mdau wa Simba, hebu nenda eneo la comment kawajibu CAF. Je, Simba itaweza kufanikiwa kufuzu robo fainali? Swali hili tunakuachia wewe mdau, hebu nenda eneo la comment hapo chini ka comment kwa upande wako nini majibu yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.